Ni matumaini yangu mzima mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, na hii leo tutakuwa tunazungumzia wale waliokuwa wanatarajia ama waliokuwa na matarajio makubwa kwa kinara wa ODM na vile vile kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, na sasa wamebaki wanahangaika ama watahangaika. Kulingana na gazeti la Taifa Leo Jumatano ya leo ni kwamba mayatima wa Raila wabaki mataani. Mayatima wa Raila wabaki kwa mataa. Ni baadhi ya wanasiasa waliokuwa wakisubiri kupewa vyeo vya juu serikalini endapo kinara wa ODM Raila Amolo Odinga angeweza kushinda katika kiti cha urais kwenye uchaguzi ulioandaliwa Agosti 9. Wanasiasa hao wanajumuisha magavana waliokuwa kwenye mihula yao ya mwisho uongozini, mawaziri wa serikali ya rais anayeondoka Uhuru Kenyatta na wanasiasa waliotaka kuwania nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi wa Agosti 9, lakini wakashawishiwa kuachia wenzao nafasi. Kwa hivyo kunao wale baadhi ya vigogo viongozi na wa Kenya ambao walikuwa wanategemea pakubwa Raila Amolo Odinga aweze kushinda kiti cha urais kisha waweze kupata nyadhifa katika serikali yake, lakini kwa sasa wamebaki kwenye mataa. Lugha ya kilevi wanasema wamebaki mataani. Na ni kwamba huku hatima ya wengi waliotarajiwa kupata nafasi ndani ya serikali ya Azimio ikiwa katika njia panda, imebainika huenda baadhi yao wakahamia upande wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo tayari inasemekana ya kwamba huenda baadhi yao wakahamia mrengo wa Kenya Kwanza unaoongozwa na rais mteule wa tano wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Arap Ruto. Na kufikia jana siku ya Jumanne, wengi waliokuwa na matumaini ya kuteuliwa serikalini walikuwa hawajatamka chochote kuhusu uamuzi wa mahakama ya upeo. Kwa hivyo hadi kufikia jana, baada ya mahakama ya upeo kutupilia mbali kesi ya Azimio la Umoja wa Kenya ya kupinga uchaguzi wa Agosti 9, basi hawakuweza kuwa wamesema jambo lolote kuhusiana na swala hilo. Katika mipangilio ya Azimio, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alikuwa ameahidiwa wadhifa wa kinara wa mawaziri. Kwa hivyo sasa mambo yameenda sege mnege. Kwa kuona mambo yameenda mrama, Bwana Kalonzo alichukua karatasi za kuomba kazi ya spika wa bunge la kitaifa. Kwa hivyo tayari Kalonzo Musyoka ameanza kutafuta kazi katika serikali ya Kenya Kwanza inayotarajiwa kuapishwa Jumanne juma lijalo, katika kuomba kazi ya spika wa bunge la kitaifa. Magavana wanaondoka kama vile Hassan Joho wa Mombasa na Wycliffe Oparanya wa Kakamega walikuwa pia wameahidiwa nyadhifa za uwaziri kama Azimio la Umoja ingeshinda. Tunafahamu ya kwamba mimi na wewe mtazamaji ni kwamba magavana wanaondoka, kwa mfano gavana wa kaunti 001 kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho alikuwa ameahidiwa uwaziri wa ardhi endapo serikali ya Azimio basi ingeweza kushinda ama Raila Amolo Odinga angekuwa rais wa tano, basi waziri wa ardhi hangekuwa mwingine bali angekuwa yule Ali Hassan Joho ambaye ndiye gavana anayeondoka kaunti ya Mombasa baada ya kuhudumu kwa muda wa mihula miwili. Bwana Joho aliahidiwa cheo cha waziri wa ardhi huku Bwana Oparanya akitengewa wizara ya fedha. Kwa hivyo ile wizara ya Ukur Yatani alikuwa ametengewa Wycliffe Oparanya ambaye ni gavana wa Kakamega, na yeye pia tayari sasa aliweza kuondoka. Kwa hivyo hao ndio baadhi ya wale magavana wanaondoka mamlakani na walikuwa wana matarajio makubwa kwa serikali ya Azimio la Umoja wa Kenya endapo ingechukua hatamu baada ya uchaguzi wa Agosti 9. Mbali na hao, kuna wanasiasa ambao waliamua kutowania nyadhifa zozote kabisa kwa ahadi kuwa watateuliwa kwenye serikali ya Bwana Odinga. Kwa hivyo licha ya hao wawili Wycliffe Oparanya na Ali Hassan Joho, kuna wanasiasa ambao walikuwa wamesema ya kwamba sisi hatutawania wadhifa wowote kwa kuwa tayari walikuwa wameahidiwa na Raila Odinga kupewa wadhifa ama nyadhifa tofauti tofauti ndani ya serikali hiyo ya Azimio la Umoja. Wanajumuishwa na Suleiman Shahbal ambaye alitaka kuwania ugavana Mombasa kisha akaweza kumpisha mwenzake Abdulswamad Sharif Nassir katika kinyang'anyiro hicho kaunti ile ya Mombasa. Kwa hivyo Suleiman Shahbal ni mfanyabiashara na ni mwanasiasa kaunti ya Mombasa, alikuwa tayari ametengewa na alikuwa ameahidiwa nafasi katika serikali ya Raila Amolo Odinga. Kenneth Marende aliweka kando azma yake ya kuwania ugavana wa Vihiga, akawa anatarajia atakuwa na nafasi kubwa ndani ya serikali ya Azimio. Na vile vile kuna mwenyekiti wa ODM John Mbadi aliyekubali kujiondoa katika kinyang'anyiro cha ugavana wa Homa Bay akiwa na matarajio makubwa ya kwamba John Mbadi, serikali ya Azimio itakapochukua mamlaka, atakuwa ana nafasi kubwa katika serikali hiyo. Na mwingine ni aliyekuwa gavana wa Kitui Bi Charity Ngilu, naye aliamua kutotetea kiti chake. Kwa hivyo alikuwa gavana wa Kitui, lakini wakati wa siasa ulipofika akaamua asipiganie kiti chochote ama asiwanie kiti chochote, hata kutetea kile kiti chake cha ugavana kaunti ile ya Kitui, kwa kuwa alikuwa na matumaini makubwa ya kwamba atapata nafasi kubwa ndani ya serikali ya Azimio la Umoja. Bwana Marende aliahidiwa wadhifa wa spika wa Seneti, huku Bwana Mbadi na Bwana Chege wakiwa miongoni mwa waliopendekezwa kuwa wabunge maalum. Mawaziri katika serikali ya Rais Kenyatta waliotarajia kuteuliwa katika serikali ya Bwana Odinga ni James Macharia ambaye ni waziri wa uchukuzi, Joy Mucheru ambaye ni waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano, Keriako Tobiko ambaye ni waziri wa mazingira, Ukur Yatani ambaye ni waziri wa fedha kwa sasa, Mutahi Kagwe ambaye ni waziri wa afya na Fred Matiang'i ambaye ni waziri wa usalama wa ndani wa taifa hili la Kenya. Kwa hivyo hao ni wale mawaziri ambao wako katika serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, lakini walikuwa wana matarajio makubwa ya kwamba huenda wakapata nafasi kubwa ndani ya serikali ya Azimio. Ndiposa tukaona baadhi yao licha kuwa mawaziri katika serikali inayoondoka, lakini walikuwa wakimfanyia kampeni Bwana Raila Amolo Odinga katika ile miezi ya kampeni. Kwa mfano tulimuona Fred Matiang'i akiwa anamsifia Raila Odinga na vile vile pia kurai watu waweze kumpigia kura kwa kuwa yeye ndiyo kiongozi thabiti na mtetezi wa wanyonge miaka yote kama wanavyomfahamu wa Kenya katika taifa hili. Wengine ni Eugene Wamalwa, waziri wa ulinzi, Peter Munya, waziri wa kilimo na Raphael Tuju. Wengine waliokuwa wakitegea vyeo vya juu katika serikali ya Azimio ni waliokuwa magavana Nderitu Muriithi wa Laikipia, Alex Tolgos wa Elgeyo Marakwet, Mwangi wa Iria gavana wa Murang'a na James Ongwae wa Kisii. Na tunafahamu ya kwamba pia Mwangi wa Iria alikuwa katika kinyang'anyiro cha urais, lakini baadaye akaweza kujitoa kwa kumuunga mkono kinara huyo wa Azimio la Umoja, akiwa anatarajia ya kwamba huenda akapata nafasi katika serikali ya Azimio la Umoja. Ushindi wa Daktari Ruto pia ni pigo kwa mabwenyenye na viongozi wa mashirika ya kijamii ambao waliunga mkono Azimio, akiwemo katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi hapa nchini COTU Francis Atwoli na aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth. Kwa hivyo sio pigo tu kwa hawa mawaziri wa serikali ya Uhuru Kenyatta na hawa viongozi na wanasiasa waliotarajia nyadhifa chini ama ndani ya uongozi wa Azimio la Umoja, lakini pia hata huyu COTU Francis Atwoli pia ni pigo kwake, na vile vile mbunge wa Gatanga Peter Kenneth. Na vile vile mamia wanasiasa ambao wamejijenga kisiasa kwa msingi wa kumuunga mkono Bwana Odinga kila wakati wa uchaguzi huenda wakalazimika kuunda mikakati upya, kwa kuwa hii ya kumuunga mkono Raila Odinga basi ni kama inaambulia patupu. Kwa hivyo hii ni kutokana na kuwa akiwa na umri wa miaka 77 sasa, uwezekano wa Bwana Odinga kuwania urais tena ifikapo mwaka wa 2027 ni finyu kwa mujibu wa wadadisi wa kisiasa. Kwa hivyo kwa sasa Raila Odinga ana miaka 77. Kwa hivyo kwa hesabu za haraka haraka tunaongeza mitano, itakapofika mwaka wa 2027, kulingana na wanasiasa wa taifa hili wanasema kuwa atakuwa hawezi tena kuwania kiti cha urais cha taifa hili la Kenya. Na kuna Arnold Maliba hapa, mchanganuzi wa kisiasa, ameweza kunukuliwa akisema Raila huwania ili ashinde urais, lakini kuna watu wamemzunguka kwa nia ya kujinufaisha hao wenyewe kibinafsi, na hajawahi kushinda, hawajali kama atashinda au la, na hivi sasa wanamwandaa kwa uchaguzi wa mwaka wa 2027. Lazima baba, akiashiria Raila Odinga, aangalie nyuma na ajue wandani wake wanaojifanya kummiliki wanajinufaisha kibinafsi, akasema mchanganuzi wa siasa Arnold Maliba. Kwa hivyo kulingana na Arnold Maliba ni kwamba kuna baadhi ya wanasiasa na viongozi hapa nchini siku zote hujifanya wanamuunga mkono Raila Odinga, lakini kwa Yao binafsi na wala si kwamba wanataka sana Raila Amolo Odinga aweze kushinda. Kwa hivyo iwapo Raila Amolo Odinga ataweza kuwa kwenye kinyang'anyiro cha mwaka wa 2027, lazima ahakikishe anatafuta mbinu mbadala na vile vile pia hakikisha kwamba wale anaoenda nao na wanaomuunga mkono ni watu waaminifu na ni watu ambao wanasimama na yeye. Huo ni ushauri tu kutoka kwa mchanganuzi wa masuala ya kisiasa humu nchini Arnold Maliba. Lakini katika baadhi ya maeneo nchini ambapo Bwana Odinga ana ufuasi mkubwa, mshindi wa tiketi ya kuwania wadhifa wa kisiasa kupitia chama cha ODM huchukuliwa tayari kama ashakuwa mshindi. Kwa hivyo hii ilithibitishwa katika uchaguzi wa Agosti 9 katika kaunti ambazo ODM ilizoa viti vingi vya kisiasa ikilinganishwa na vyama vingine. Kwa hivyo masuala ya vyama ya kwamba unaegemea chama, na kwa mfano tunasema kwamba Pwani ni ngome ya ODM. Kwa hivyo kule Pwani mtu yoyote wa ODM akishinda tunasema kwamba ameshinda kwa sababu ni ngome ya ODM. Kwa hivyo wengine wanasema kwamba wanamuunga mkono Raila Odinga na kuunga mkono chama cha ODM, lakini ni kwa manufaa yao wenyewe na wala hawajali kushinda ama kushindwa kwa kiongozi huyu wa Azimio One Kenya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo hao pia vile vile ndio baadhi ya wale mayatima wa Raila ambao wamebaki kwenye mataa, akiwemo Kalonzo Musyoka ambaye tayari ametuma ombi la kutaka kuwa bunge la seneti katika taifa hili la Kenya. Na vile vile kuna kina Fred Matiang'i, kuna kina Keriako Tobiko, kuna kina Joho, Ali Hassan Joho, gavana yule wa kaunti 001, ambao hao wamebaki kuwa mayatima wa Raila Amolo Odinga. Kwa mfano Wycliffe Oparanya na Ali Hassan Joho waliokuwa wameahidiwa nyadhifa katika taifa hili la Kenya endapo Azimio la Umoja litashinda. Sasa wataelekea wapi? Kwa lugha ya kilevi wataambia nini watu? Nafikiri hayo ndio mambo ambayo tunafaa kuyazingatia, na vile vile pia Raila Odinga anafaa kuyazingatia endapo atakuwa kwenye kinyang'anyiro mwaka wa 2027.